Hii ni Sauti ya Amerika na sasa tuangazie masuala ya teknolojia. Programu mpya ya simu za mkononi ambayo inatumia picha za satellite inawasaidia baadhi ya wafugaji wa jamii ya Wamaasai nchini Kenya wanaoishi katika sehemu ambazo zimeathiriwa na kiangazi kupata maeneo ya malisho na maji safi kwa mifugo yao. BMJ Muriithi anaelezea kuhusu teknolojia hii.
Ni katika kijiji cha Bubisa ambako Ali Gufu na wenzake wanapeleka ngamia malishoni kutoka vinu vya maji. Ali mwenye umri wa miaka 42 ambaye pia ni baba ya watoto watatu anatumia mbinu za kisasa kabisa, app ya smartphone iitwayo AfriScout ili kujua ni wapi kuliko na lishe na maji ya kuwapa mifugo wake.
Sana sana mifugo yetu ambayo ile tunategemea kwa sana ni ngamia, na ngamia zinakaa mbali sana mara nyingine na maji siku hizi. Lakini zamani tulikuwa tunatembea sisi wenyewe tukutafute lishe. Tangu karibu mwezi ya pili tumeanza kujua mambo na AfriScout. Sasa kuna wajamaa wetu wenye wanafahamu hiyo Africa Scout inatumika namna gani. Hiyo information imetusaidia, tunaweza pata nyasi bila kutembea sana, bila kuitafuta sana saa hii. Na saa hii tumetoka kwa maji na tunaenda mapema, tunajua mahali nyasi iko, ndio sasa tunaenda nyumbani sasa mahali iko nyasi mzuri iko.
App hii ya AfriScout ilibuniwa na shirika moja lisilo la serikali la Marekani, Project Concern International PCI, kwa madhumuni ya kuokoa maisha ya mifugo barani Afrika. Inakisiwa kwamba wafugaji wapatao milioni 225 katika nchi mbalimbali barani Afrika wako katika hatari ya kupoteza robo ya mifugo wao kila mwaka. Lakini sasa app hii inapunguza hatari hiyo, kwani pamoja na kuwasaidia wafugaji kupata lishe na maji, pia inawatahadharisha kuhusu maeneo ambayo huenda yakawa vyanzo vya hatari.
Tunaweza jua ni wapi kuko na malishe bora, ni wapi kuko na maji, ni wapi hakukuwa na ugonjwa yoyote.
Mashindano ya kutafuta malisho ya wanyama wakati mwingine hupelekea makabiliano au hata vita vikali baina ya jamii mbalimbali. Lakini tangu wafugaji waanze kutumia app hii miezi 6 iliyopita, visa hivyo vimepungua na hata wafugaji wakaanza kushirikiana kwa njia kadhaa. Wameunda kamati za wafugaji ambazo zimetengeneza mikakati maalum ya ufugaji kwa mwaka mzima. Programu hii ya simu za mkononi pia inawasaidia baadhi ya wazee katika kijiji kimoja cha Wamasai kugawana vipande vya ardhi kama malisho ya kudumu. Afisa mmoja wa shirika lililobuni app hii, Brenda Wandera, anasema mfumo huu pia unapunguza athari ziletwazo na mabadiliko ya hali ya hewa.
So through the AfriScout application, pastoralists are able to see.
Kwa hivyo kupitia app hii ya AfriScout, wafugaji wanaweza kuona hali ya maeneo ya malisho na kwa hiyo wanaweza kuamua kuwapeleka katika sehemu ambako nyasi imeanza kumea na kuepukana na sehemu ambazo zimekauka. Kwa kufanya hivyo basi, wanaipa mimea katika maeneo hayo nafasi ya kunawiri kabla ya kupeleka tena mifugo yao huko. Kupitia habari wanayoipata kwenye app hii ya AfriScout, wanaweza kupanga malisho yao vilivyo na hivyo basi kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
Pamoja na Kenya, app hii pia imeanza kutumika katika nchi kama vile Tanzania na Ethiopia, na shirika la PCI ambalo liliibuni linasema kwamba matokeo yake ya kwanza yanatia moyo. Kutoka meza ya teknolojia, BMJ Muriithi, VOA.
BMJ, kuna wale ambao wanatoa utani kwamba app kama hizi zingeundwa kuweza kuwakamata watu kama wezi na wale wanaofanya vitendo vya hujuma katika jamii, ingekuwa ni app nzuri sana. Asante sana Muriithi. Mtazamaji, unaweza tena kutazama habari hizi na nyingine nyingi kwenye ukurasa wetu wa www.voaswahili.com. Asante sana kwa muda wako, niruhusu nikutakie usiku mwema. Naitwa Kenneth Bwire.